Leo tupo mtaani huko, tumekutana na Baby Nai maeneo ya stand hivi kwenye daladala hapa nyingi kweli. Tumekutana na dada yule mama wa mabango, tunaona ameshika vichupa vichupa fulani anasema dawa zake. Mambo vipi kwanza?
Poa vipi?
Fresh kabisa, naona kama biashara hii.
Heshima ya ndoa, heshima ya ndoa. Heshima ya ndoa jamani, ndoa sasa hivi kidogo zinayumba yumba.
Ndio Baby Nai bwana, mambo mengi kweli. Imekuwaje kwaje mpaka ukaamua leo uamue utembeze au ni kawaida yako unafanyaga hii biashara hii?
Mimi na kawaida yangu kutembeza biashara yangu kwa sababu biashara ni matangazo. Huwezi ukakaa nayo nyumbani ukasema unauza. Kwa hiyo mimi ni kawaida yangu nauza mitaani. Ehe. Kama hivi napata riziki namshukuru Mungu.
Watu na waelekezaji mpaka wanakuja kununua hizi dawa. Yaani wewe ukifika ukiwa kama hivi stand unafika na waelekezaji.
Kwanza kuna changamoto sasa hivi za masuala ya nguvu. Za wanaume wengi sasa hivi wana changamoto za nguvu za kiume. So dawa yangu inatibu na kuponya kabisa changamoto zote za nguvu za kiume. So kama zakari yako inaregea, zakari yako dakika 0 unamaliza, zakari kidogo ukifanya unachoka hoi, zakari yako katikati ya ndoa inakufa, zakari yako unamaliza afu unatoa male maji kidogo. Hii inasaidia na kuponya. Na mtu asione aibu, anifuate EDM nimuuzie. Yeah.
Lakini dawa kama hizi watu wanataka wauziwe private, wauziwe wamejificha hivyo. Wewe unawauzia hadharani, wanakuwa na uhuru wa kununua kweli? Kuna watu wanapenda kuficha ficha mambo yao.
Swala la upungufu wa nguvu za kiume sio dhambi. Upungufu wa nguvu za kiume ni historia ya zamani, maybe ulijichua sana, umenielewa, ile furushieji. Kwa hiyo sio dhambi, umenielewa. So na mimi nauza na wananunua.
Hakuna wanaona aibu hivi. Unajua unauzia maeneo ya stendi barabarani kabisa.
Aibu hamna, kwa sababu changamoto za nguvu za kiume sio dhambi. Hata kuna siku moja bungeni waliongelea kama wanaume wengi sana wana changamoto za nguvu za kiume. Hiyo ni historia ya zamani, huenda vyakula, mtu afanye mazoezi nini, lakini ni sio dhambi kama magonjwa tu mengine. Umeelewa eh?
Biashara zipo nyingi sana. Ilikuwaje wewe ukabuni idea ukaona itakuwa upande wa nguvu za kiume tu?
So wote tukauza vitumbua, so wote tukauza nguo, so wote tukauza karanga. Na mimi leo na biashara yangu ambayo hakuna msanii yoyote au superstar yote anayeuza zaidi yangu. Lazima niwe na brand yangu mwenyewe. So mimi ndo nashughulika na hizi dawa za nguvu za kiume. Yeah.
Sisi tunajuaga tunavyoona kule Instagram Baby Nai amepost, unajuaga labda unawapostia tu watu unafanya matangazo.
Mimi na post na kutembea. Wewe unaweza kukutana Kariakoo katikati nauza na beseni langu. Nauza. Kawaida tu yani. Tunatafuta riski. Tunafanya yote lakini mwisho wa siku tunatafuta nini? Riski na watu waponye na wanapona.
Na kuna watu ambao kukuletea ushuhuda kwamba labda dawa yako mimi nimetumia imeniletea tu matatizo sijapata matokeo.
Hiyo changamoto zipo za kawaida kwa sababu hizi dawa zetu ni kama zile za hospitali. Unaweza ukatumia malaria usipone na mimi nikafanyaje? Nikapona. Kwa hizi pia hiyo changamoto ni zipo. Unaweza mtu yangu mwingine akatumia simsaidie, mwingine zikamsaidia. Sasa yule ambaye zijamsaidia nambadilishia dawa.
Dawa manake wewe huwa unawalenga wanaume tu. Kwa nini?
Wanaume ndio wenye changamoto za nguvu za kiume. Sisi wanawake hatuna changamoto za nguvu za kike.
Labda kuna wanawake wanakuaga wanasema hawajisikii, labda hawana hamu. Hakuna dawa za staili hiyo.
Hizo nazo pia za supplement ambayo anakunywa anajisikia hamu. Kweli sasa kuna changamoto kubwa sana wanawake ambao hawajisikii hamu, hawatoi ute wa uzazi, lakini pia wao wakinifuata tunawapa dawa.
Wewe ni msanii vile vile ni brand kubwa tunajua kupitia bango lako. Haikupi changamoto kweli kufanya biashara hii barabarani?
Mimi bwana, mimi ni msanii na ninajulikana, lakini kunitafuta hela ndugu yangu star naweka pembeni, ujulikana naweka pembeni, urembo naweka pembeni, uzuri naweka pembeni, natafuta hela. Maidi ya mwisho wa siku tangu natakiwa asome, natakiwa nilipe karo za watoto wangu, na natakiwa nilipe kodi ya nyumba mwisho wa siku. So maisha yangu ya ustar kwenye Instagram, maisha yangu live ndugu yangu kama hivi natafuta nani, nauza dawa. My dear, kama una changamoto za nguvu za kiume namba nione. DM kwangu Baby Nai, andika Instagram double B Y hashtag hashtag Nai. Yeah.
Okay, labda changamoto gani wewe unazipitia ukiwa humo barabarani humo?
Ilete. We. Nauza. Nauza.
Changamoto gani wewe unazipitia humo barabarani unapokuwa unafanya hii biashara?
Unatongozwa.
Watu wanapokutongoza wanasemaje tatizo?
Wanakutongoza, mimi nipo vizuri twende. Changamoto ya pili nawaambia tunachukua dawa tunakuja kutesti kwako.
Ndio wanavyosema.
Nikamwambia sawa njoo mtesti, cha msingi mimi ninunue dawa yangu. Oh, tunanunua dawa yako tunakuja kutesti. Nikamwambia njooni muwe kabisa kundi la watu 20 ndio mje. Sio mmoja mmoja.
Kuna mtu amewahi kufanya hivyo kununua dawa alafu akang'ang'ania kabisa kwamba wewe unasema umuuzie, yeye anasema ndio ninanunua lakini nataka nitest.
Wengi sana, wengi hata leo nimekutana nao wengi.
Wewe unafanyaje hapo?
Mimi cha msingi anunue yangu afu naambia chukua namba yangu. Yes. Cha msingi anunue biashara yangu afu naambia chukua namba tukutane baadaye.
Na mnakutana.
Wewe hapa nitakutana na wangapi kati ya watu nani, watu wengi wanataka hivyo.
Lakini wewe haijawahi kutokea mtu unamuuzia dawa lakini unaona hata wewe mwenyewe umemuelewa vile vile?
Yeah, ipo.
Ishatokea na time moja nishakuaga naye.
Ulikuwa naye kabisa?
Mimi asilimia kubwa watu wangu ni wateja wangu.
Watu wako ndo wale wale wateja wako.
Wateja zangu. Nikuta mwingine akasimamisha gari lake na gari nzuri, nafikiri unamwachaje huyo na ana hela. Unamwachaje? Kwa sometimes tunapata umo umo kwenye kuuza umo umo tunapata umo umo.
Imewahi kutokea mtu umemuuzia dawa ndo kama hivyo unavyosema ni mtu wako, alafu kaona mbona ni dawa yenyewe nimemuuzia na shinda.
Alafu ashindwa. Na nitampa dozi mpaka nitampa dozi tena. Mpaka kieleweke.
Hakunaga ugomvi ule labda watu wake za watu unakuja unagombana nao, bwana kwa nini umemuuzia bwanangu dawa, labda hii dawa inamzidi, yani anakuwa yupo imara sana.
Sijapata kwa sababu mara nyingi sana hata mwanaume akinunua dawa hawezi kusema anatoa hii karatasi, hata mke wake ndani anakuwa hajui kama hii mume wake anatumia nini. Na akimuuliza anambia baba ngili baba hiki. Hawataki kujua.
Hataki kujua. Vijana wengi sana ndio unaowafanya nao biashara. Ni kweli tatizo lipo kubwa kiasi hicho au basi tu wenyewe tu wanapenda kukuungisha kwa sababu unayeuza ni mwanamke?
Wateja wangu mimi wa vyuo vikuu, dizim dizim, yudom yudom. Wateja wangu mimi kuanzia miaka 22 mpaka miaka 35, hapo ndo wapo wengi. Kuanzia miaka 35 mpaka 40 wachache. Kwa hiyo wateja wangu ni vijana, vijana. Nguvu kazi.
Lakini vijana si ndio wana nguvu?
Baba hakuna kitu. Unaweza kukutana na mwanamume wa miaka 55 akawa vizuri, lakini yule kijana hakuna kitu. Kwa hao ni wateja wangu.
Huwa unawashaurije watu wakishatumia hizo dawa ndo kwamba hiyo dawa wanamaliza au kuna maisha mengine yatakuwa jaribu jinsi ya kuishi, labda vyakula fulani wale?
Kwanza dawa yangu natibu kabisa changamoto, lakini nawaambia tu kama dawa yako ishakutibu, kikubwa usirudie ile maisha yako ya zamani. Kama kukaa kuangalia mavideo ya ngono unajichua. Kwa naambia wewe aache ili uweze dawa yangu ikuponye kabisa. So nakuwa nawapa na ushauri.
Kuna watu wengine ambao wanakujua tu kama msanii, hawakujui kama unafanya hii biashara. Unapokutana nao huwa wao wanasemaje?
Kumbe hata mastaa wanaojulikana kumbe hata wanafanya hizi biashara. Mimi nafanya biashara. Mimi nakwambiaje, ustar Instagram, ustar Facebook, ustar TikTok. Nikiingia mtaani kwangu mimi nafanya biashara, natafuta hela.
Na wateja kweli unapata wa kutosha?
Ama inshallah napata mtandao wa kijamii kama hivi naona sina hapa nimeuza pale. Na hela 5,000 yangu hapa na zingine humu nauza. Kama kawaida.
Ila aibu aibu watu kwamba labda wauzie pembeni, wapo ambao wao wanakuita pembeni, maana yake sije ikawa wanakuita pembeni kumbe wanakutega.
Mwingine anachukua namba ya sister, mimi siwezi kununua hapa, nipe namba yako nitakupigia. Na kwa nakupigia mbele mimi nataka dozi nzima.
Haijawahi kutokea ikawa labda nakuingiza katika mtego?
Mimi mwenyewe mjanja ndugu yangu, unamuingiza mtu mjanja. Mimi mwenyewe tapeli mjini hapa. Huwezi kunitapeli.
Maana mwingine anakuingiza katika mtego tu ili mradi uingie kwenye box lake.
We nilete. Oya, kwa hiyo tunafanya mimi naenda kumalizia.
Sawa, ngoja nikuulize swali la mwisho. Ina maana Baby Nai anavyozunguka hivi anavyofanya vyote hivi hana mpenzi kabisa anayemwona labda mpenzi amaini
Mimi bwana natafuta mume.
mpaka leo?
Bwana natafuta mume. Na nakwambia wateja wangu humo ndio humo huku humo nampata humo humo, mwisho wa siku utasikia ndoo humo kwa wateja zangu. Oya, njoo chukua yangu vya kiume hapa wewe.
Sasa kama Baby Nai unatafuta mume bado inakuwaje sasa wewe zile shida zako unamalizia wapi?
Huku nazo mimi.
Acha zako, unaonekana kabisa umepooza kama mkojo wa shoga.
Zipo nyingi kinoma.
Kwa hiyo zikufaa hizi.
Hizi mimi hazinisaidii.
Unazo?
Nazo nyingi sana.
Kweli, acha mambo yako.
Kweli kabisa.
Kama basi kama unazo fresh.
Zipo hizi, nitakucheki kuna vitu fulani.
Hey, hey, hey. Oya, dawa zangu za kiume. Tunauza. Au unazo? Ndo wateja wangu shazoea.
Ndio anavyokujibu hivyo.
Wewe unazidi kujiua, unajua. Unazidi kujiua. Huyu anazidi kujiua na kasongo. Alafu kasongo hiyo vishapigwa marufuku hiyo.
Zimepigwa sasa hivi.
Anaenda kujiua. Anaenda kujiua. Eti kasongo ana Vicks ni hatari hiyo.
Kumbe zile dawa zingine ni tofauti na hizi zako.
Hii ile unaichukua ile dawa na unapaka, unafanya kwa muda mrefu. Hasa kufanya kwa muda mrefu wenyewe vijana wanaona kama fashion, kumbe wanaweza kujiumaliza. Lakini unatoa gari? Unatoa gari baba? Jamani, jamani, kumbe wanajiua. Jamani, mimi acha tu mshike ndoga. Anaenda kujiua mwenyewe kwa sababu anakuwa anatumia muda mrefu, anakuwa anaiua mishipa. Lakini hii mimi project yangu inaenda kupona kabisa. Na ukiacha ile historia ya zamani unapona kabisa, unakuwa ngangali.
Kwamba hiyo inatibu moja kwa moja.
Inatibu.
Wakaribishe wateja wako basi wajue jinsi gani ya kukupata.
Okay.
Sisi kama kawaida tumekuta stendi.
Okay, naitwa Baby Nai, jamani, mama muuza nani, muuza dawa za masuala yote ya changamoto za nguvu za kiume. Kama zakari yako inalegea na sinyaa, inakuwa kama ya mtoto mdogo, unamaliza kwa sekunde chache, inafia katikati ya show. Naomba unicheki, ingia Instagram Baby Nai double B Y hashtag hashtag Nai utaziona, au unaweza kuandika Instagram Sabla product, Sabla hashtag product utazipata.
Sawa.
Sabra underscore au hashtag.
Underscore.
Sema kile kimstari cha chini. Sema tu ni kile kimstari cha chini.
Hiyo Sabra underscore hashtag Nai. Au nimepatia hapo? Sabra underscore hashtag au
Sabra underscore products.
Sabra underscore product utazipata hizi hapa.
Kiingereza kidogo shida.
Mimi Kiingereza nakipenda lakini hakinipende kenyewe.
Lakini unawauzia hawa watu wengine au ni sisi tu Waswahili wenzako?
Wewe mimi nauza hadi Ulaya.
Sasa wanaongeaje nao?
Baba Google Transport.
Google Translation.
Google Transition, Google Transport hivyo hivyo. Kwani maana transport si kusafiri? Hivyo hivyo. Transport.
Okay, asante.
Asante.